Shalom. Shalom. Shalom tena. Shalom. So kwa majina naitwa Samuel Macharia, nitakuwa na nyinyi for the next few minutes or so. Tutakuwa tunafanya something that is called a panel. Na kwanza kabisa ningependa kuuliza tu, theme ya leo inasema aje?
Running the winning race.
Ate?
Running the winning race.
Hii side ni kama hawajui. Theme ya leo inasema nini? Eh? Bana, sisikii sauti na mko wengi. Theme ya leo inasema aje? Running the winning Race.
race.
So hiyo ndio kitu ambayo tutakuwa tuna discuss siku ya leo about how we are going to run a winning race. Juu unajua sasa hii race yenye tumekuwa tukiambiwa hapa ni lazima tuelewe hii race ni aina gani, kama ni marathon, kama ni kusprint tuna sprint, kama ni relay, kama ni walk, hizo zote. So hiyo ndio niko hapa kwa sababu ya hiyo, ndio tuweze kuelewana. Pia hapo baadaye tutakuwa na session ya maswali. So in every institution tutakuwa na expect at least one person. Ikiwa utakuwa na swali then utaweza kuelewa. Tumeelewana hadi hapo? So sitakuwa peke yangu. I'm just the panel moderator. Tutakuwa na the panelist wenye watakuwa na to guide in that topic of running a winning race, na tutaweza kutembea nao pamoja. Shalom. Shalom. Mnataka kuwajua?
Sawa.
Eh? Kwani mko sure? Mnataka kuwajua?
Si ndio?
So nitawa introduce hapa mbele, then watakaribia hapa, watakuwa wameketi pale, then we shall be discussing about that topic of running a winning race. Naona ni kama jua imeendaenda kidogo. So hebu nisongasongeshe hizi viti hapa karibu. Watu. Yeah, so we shall be talking about running a winning race. Juu sitaki mtu atoke hapa kama hajaelewa what we mean by this topic, because it is a very crucial topic na ni topic ambayo inahitaji uelewa wa hali ya juu sana. Shalom. Me to introduce the panel. Nikikuita tafadhali, panelist tunakuja hapa mbele, unajiintroduce tu kwa kifupi, then from there utaweza ku take a seat hapa. Si ni sawa? Yes. Yeah, so our first panelist will be Peter Mwishigi Njoroge from Nairobi Kibera. He was the key speaker on our fifth WEMSA Rally huko Rongo kama mnakumbuka sana. So tumkaribishe kwa makofi akikaribia hapa mbele. Yes, he's one of the best speakers wenye nisha encounter. So acha atusalimie, then he'll take a seat there.
Shabbat shalom. Shalom, shalom. Nawasalimu salamu za Bwana wa Yesu. Jambo. Baba atukuzwe. Nashukuru Elema ambaye amekubali tuwe nanyi siku ya leo. Sikutarajia niwe katika eneo hili Sabato ya leo. Lakini yeye aliyetuumba na akatupatanisha amekubali tuwe pamoja nanyi siku ya leo. Jina lake litukuzwe. Nafurahi kuwa pamoja nanyi kama ndugu ametangulia kusema, mimi naitwa Peter Mwishigi Njoroge. Kwetu nyumbani ni Thika, lakini kuishi Nairobi, kushiriki na shiriki pale eneo la Kibera. Sijui kuna zaidi ya nini? Si ni hivyo tu. Mungu awabariki.
Haya. Asante sana, weka maua, weka maua, weka maua vile tulikuwa tunaweka jana, weka maua, angusha moja. Asante. Haya, our next panelist ni none other than Pastor George Morara. He's the pastor Kisumu. Na pia hapa nimesikia kwamba he was the speaker in the fourth WEMSA Rally. He's one of the pastors wanakuwa wamechangamka sana sana sana. Tumpigie kofi moja.
Shalom. Salimia neighbor. Shalom. Nimefurahi kufika hapa leo. Wanasema ukienda Israel fanya vile Waisraeli wanafanya nini? Lakini nyinyi mlifundishwa ati Warumi, wachana na Warumi kidogo. Sasa tuko hapa leo, mimi ni msomi. I know I will not fail you.
Haya, asante sana.
Asanteni sana. Nikienda kukaa chini, mke wangu mpendwa, very beautiful lady, aniambia nikifika hapa niwape salamu zake. Simfanyie maua.
Maua, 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 angusha. Hiyo ni ya mke wake. Maua, maua tena, maua tena, angusha. Hiyo ni ya pastor. Karibu sana pastor, karibia hapa. Our third panelist will be Pastor Frederick Koech, who has been our guest speaker today. He's from Nairobi, and I'm also told that he's an academician. What? Yani nini Junior? Acha atatuambia. So karibu sana pastor, uweze kutusalimia. Maua, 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 maua. Makofi moja. Asante.
Jina langu ni Pastor Frederick Koech kutoka Shauri Moyo Church. Alafu pia nasimamia Nairobi Region Church of God Seventh Day New Jerusalem. Bwana awabariki.
Asante sana Pastor, you take your seat there. Utaniongezea kiti moja hapa, organizing secretary. Utaniongezea kiti moja hapa. Haya, our next panelist is Deacon Jeremiah Maina from Majengo Church. He's also a very very good deacon. Pia naye tumwekee maua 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 maua, angusha. Acha akuje ajiintroduce pia yeye.
Haya, nawasalimu katika jina la Masihi Yashua nyote, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana ni mwema siku zote, amenileta hapa mara ya kwanza kufika hapa Bondo. Wanabondo wako wapi? Tusalimiane kwa wanabondo. Baba apewe sifa. Nashukuru sana kwa ajili yenu, manake ni ninyi ambao mmevuta mahali hapa na hata wanafunzi wetu ambao tuko nao mahali hapa. Bwana azidi kuwabariki na kuwainua na kuangazia uso wake kila wakati na hususan sana siku ya leo. Asante.
Asante sana. Maua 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 maua. Angusha. Thank you. So, our final panelist hususan ni student. Shalom. Huyu ni nani? Sema student. Huyu ni student anakuwa very very bright sana na ametoka shule iko county ya Bungoma. Shalom. So our next panelist is none other than Ernest Cheruiyot from Kibabii University. Tuweke maua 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 maua. Angusha. Angusha tena na tena. Thank you. So acha akuje na ajiintroduce. Atuambie kama ako ready ama tuite karaoke.
Shalom. Shalom. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Ningependa nisimame mbele yenu nishukuru Elohim kwa sababu ya ulinzi wake, kwa sababu ya wema wake wote na ametuunganisha pamoja katika ibada ya siku ya leo. Kwa majina naitwa Cheruiyot Ernest kutoka sehemu ya Kibabii. Pia nahudumu kama mwenyekiti wa wanafunzi wa Kibabii ambaye inaitwa Kibumesa. Niko tayari, so tusimuite karibu sana.
Ah, very nice. Chukua kiti yako. Maua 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 maua. Angusha. Angusha tena. Very nice. So this ones will be our panelist of the day. Tutakuwa tuna interact now about our topic about running the winning race. So I hope mko tayari kabisa. Shalom. So huko pia tutakuwa tunachukua maswali. If you have a question, we'll be taking it. Shalom. Yeah, so tukianza nitaanza na Deacon. Deacon Baba Sabato, si ndio? Chukua mic yako. So kuna hii topic yetu ya siku ya leo, we are talking about race. There is someone who you are competing with. So maybe you could explain to us as the youth in this race, who are we competing with? Ni masi mwenzangu, ni shetani, ni nani? Who is this mwenye tuna compete na yetu? Tunaambiwa kwamba pale mwisho mwenye atawin ni position 1 pekee. So hao wengine watakuwa position 2, 3, 4, 5, 6. Ni kina nani hapo? Yes.
Shalom. Whom are we competing with in this race? Sitaki kuleta maneno yangu mwenyewe, bali ningependa kumquote the keynote speaker, na katika maneno mengi ambayo ametufundisha, ametuambia kwamba vita vya kwanza ambavyo uko navyo ama mbio ya kwanza ambayo uko nayo ni ya self, yaani kushinda mwili wako. Kwa hivyo unakimbia na mwili wako, sijui nitaiweka vizuri ieleweke kivipi, lakini najua umenielewa ya kwamba huu mwili uko na mahitaji mengi, uko na hali nyingi ambayo inataka, lakini ukiufanyisha mazoezi vile spika wetu ametuambia, lakini ukiutiisha mwili wako hakika utashinda the race. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho unashindana nazo. Kitu cha pili, ukishashinda yourself, sasa ni dunia. Huko kwa race kushinda dunia, ya kwamba msipende dunia na mambo yaliyoko wapi? Duniani. Kumbe kuna wengine ambao wanakimbia na wakasahau the race, wakaenda kujihusisha na mambo ambayo yako katika dunia. So dunia ikikulemea, nani ameshinda? Ni dunia ama ni wewe? Nasikia wako pamoja nami, sini wa
Shalom. Tunaelewana? Umeulizwa ukishindana na dunia. Shalom. Na dunia iweze kukushinda. Ni wewe umeshinda ama ni dunia?
So I want us to interact with our panelists so that we can have a very lively session, because this is our session and we want us to get to understand about running this winning race. So tumeambiwa kwamba one of the things that unashindana nazo, it's yourself, that is your body. Shalom. Mwili wako kuna mambo ile ambayo inataka. Shalom. Siku ya Sabato mwili wako utataka kulala ukiamshwa. Siku ya Sabato mwili wako utataka kufanya mambo zingine zingine, hata siku zingine. So you have been told that one of the elements unashindana nazo ni mwili wako na dunia. Shalom. Our guest speaker, Pastor Koech, in your capacity as a pastor, have you ever felt like giving up?
Sure.
Giving up. What was the reason?
The reason ni mwili. It's just that same mwili ambao tunashindana nayo. Kuna wakati majaribu yanakuwa mingi, hata mpaka unasikia mzee anayeitwa Job chapter 9, nafikiri verses 5, anasema kuna wakati alisikia kujinyonga, kujinyonga kabisa, kutoa maisha yake. So in life we experience such difficulties. It is not you alone, but we must succeed. Hapo tulikuwa tunaambiwa katika hiyo kitabu ya Mwanzo, huyu mtu anayeitwa Kain, baada ya kumuua ndugu yake, Elohim akamwambia dhambi inagonga gonga katika moyo wako, but you must, alisema you must defeat, eh? Yeah, you must defeat. So hiyo hii inakuja, hata Elohim anaelewa, lakini anakuambia you must succeed.
Shalom. Si umesikia hata pastor sometime ana feel to give up. Shalom. Ukisoma one of the most funny stories in the Bible is the story of Elijah. Because ukisoma chapter 18 ya Elijah, anakuanga wapi? Anakuwa kwa Mount Carmel. Shalom. Anakuwa kwa Mount Carmel, anamaliza nini? Manabii wa Baali. Lakini tena ukienda chapter 19 ni kukimbia, anakuanga anakimbia akitoroka Jezebel. Shalom. Na hadi inafika mahali anaambia baba yetu kwamba nifanye nini? Niue. Shalom. Niue. Hapo ndo baba yetu akamwambia kwamba amka ule na unywe. Shalom. So you should understand that as a student hapa, giving up si ati ni kitu abnormal, but what you do after giving up is what matters. Shalom. Acha kwanza tuulize comrade swali. Ernest, hebu chukua mic. Are you in the race? Are you in the race?
Yes, I am.
You are in the race. Yes. How can we know that now that you are in the race? Ni mambo gani unafanya yenye sasa hata nikiangalia hivi nitajua kweli you are in the race?
Okay, tumeongea tunasema this race is the race ambayo tunakimbia tukitazama taji fulani ambayo tunatazamia. So ili tuweze kupata huu taji, kama tu ile michezo ambayo tumeongelea, kuna mchezo ziko na some rules. So ukiparticipate in that race lazima ufuate hizo rules. So the moment unafuata rules, tunajua you are among the contestants.
Yes, so let's get a bit realistic hapa. So kuna hii kitu yenye inaitwa internet. Si ndio? Kwako kuna wifi?
Yes, very strong one.
Iko. Iko.
Yeah.
Haya, so kuna hii kitu ingine ambayo inaitwa procrastination. Unaijua?
Yeah.
Procrastination kwa wenye hawaelewi ni ile yenye umeamua nitafanya kitu saa hii, alafu unakaa unasema aje? Nitafanya kesho. Kesho ikifika unasema aje? Na inaanza tu vitu basic basic kama kufua. Shalom. Unasema kesho asubuhi naamkia hizo nguo. Asubuhi kamvua inagonga tu drops mbili. Unasema acha nitaosha saa 6. Saa 6 ikifika unasema na jua imewaka sana, acha nioshe jio. So una experience hiyo kitu ya procrastination?
Yeah.
How do you deal with it?
Personally, most of the times, in fact, tumeongea kuhusu kuosha nguo.
Yangu inakuwa ya kuosha vyombo. So natumia vyombo leo, kesho nikose kuosha, labda badala nioshe nipike chakula na prefer nitafute ready meal. So lakini the moment inafika mahali hizo vyombo inaanza kuwa na vidudu. So hiyo ni the moment sasa unajua umeharibika. So inabidi sasa umeosha. So badala ya kutupa hizo vyombo unaziosha.
Shalom. Nasikia kuna option ya kutupa vyombo. Shalom. Let me come to the key speaker in Irongo, Mr. Njoroge Mwishiki. Kuna hiyo bado, acha nikubalisheni niite demon because it is a demon called procrastination bado. Na imetusumbua sana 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 sana. So now, hii procrastination inakujanga ina shift hadi into spiritual matters. Because kama ni ya vyombo, kama utangoja vyombo zipate vidudu ndio uoshe. Sino hata ikifika ni kitu kama kusoma Bible, then saa pia itakuwa na shida juu utakuwa unasema, "Hey, leo nitasoma." Unasema ama ningoje Sabato. So how do you think hiyo kitu inatu affect spiritually? Hiyo the physical inatu affect aje tukikuja hii side nyingine ya spiritual matters, na how do you think we can deal with it?
Okay, shalom. You see, procrastination, sikumbuki hiyo mwandishi vizuri. I think he's as either a religious writer ama a leadership writer. For him, procrastination inakuanga a tool of the devil, which is meant to make you, unakumbuka kile ambacho ulipewa pale mwanzo kama mwanadamu ni dominance over everything, si ndio? Na hiyo ndio shetani, wakati mtu alifanya dhambi, that is the one thing we lost to Satan, so that whatever was ours, sasa shetani anatumia kutu influence. Ni kitu inaathiri mtu na ni kitu ambayo inafanya mtu katika hali ya kiroho unajidanganya bado huko, lakini your spiritual immunity inaendelea kuwa weak because either you're not committed in correcting your actions kama ni kulingana na neno la Bwana, or you're not committed in kuamka kiroho kwa ile huduma ambao unajua uko nayo, ama you're not hauko committed kutilia maanani maombi. So procrastination leads to hautasikia harufu ya vyombo, but you will now start getting spiritual diseases ya kukauka moyo, ya kukua unsettled, ya kukua hata lesson ikikuja na mumeaisoma, you start asking yourself, kwa nini tunasoma hii na last quarter tulisoma? You become, moyo inaanza kuwa ngumu na unaanza kuwa, what do I call it? Unakuwa mjuaji na context ya imani inaanza kuwa so physical than spiritual, but you do not know because with procrastination comes an illusion that uko, lakini it's a spiritual disease ya kudanganya ndio. Wakati sasa utagongwa knockout ya ugonjwa ile ambayo inastahili, you will not know what hit you hard. Nadhani naweza malizia.
Shalom. Mmesikia? Shalom. Mmesikia what procrastination does to you? Pastor George, una deal na youth kwako, si ndio? I know you interact with youth most of the time. Kuna wakati youth washai kusumbua hadi ukafeel sasa ni kama utawaachilia. Maybe labda hata hukuambia, but has it come to a point yenye yani wamekusumbua hadi sasa umeenda kwa baba yetu ukamuuliza kwani kunaenda aje?
Niseme nimeshawahi kufikia hiyo. Youth unajua wako na challenges nyingi. Kuna kwa mfano wakati ambapo kama mchungaji unaitisha youth wakuje kwa kanisa, hauoni mtu, umewapangia kwamba youth labda tufanye mambo ya maandalio hivi na vile, hawaonekani, tukafanya hapa hapa na haya na yale. Wakati mwingine ama tuseme umeitisha kesha na inapatikana we kama mchungaji ndio uko kwa hiyo kesha peke yako, alafu ukijaribu kuchukua simu kuuliza huyu uko wapi, sijui ilikuwa, huyu iko wapi, ilikuwa, huyu iko wapi.
Mwingine hata anakudanganya ile uongo yenye unaona ni uongo wa mchana. So hizo challenges ziko, lakini naweza sema ya kwamba wana youth wetu, tafadhali mtuunge mkono. Ipo siingilie youth wa Kisumu, kuna wakati wanafanya mazuri. Tuungane mkono, tuwe karibu na hao wazee na wachungaji, kwa sababu imeandikwa ya kwamba inafaa midomo ya kuhani ihifadhi nini? Maarifa. So kuna maarifa kwa hao wazee na kuna one two ambaye anaweza kukupatia ama kukuambia na ukapata kuendelea vizuri. Kuna wakati fulani youth mmoja alinikujia na challenge, sio wa Kisumu lakini, na alitaka nisimame na yeye kwa jambo fulani. Tuseme ni jambo la ndoa, acha nisisumbuke. Sasa ananiambia, wewe kama mchungaji nataka unitafutie ng'ombe wangapi?
Wawili.
Wawili. Sina hata kondoo. Sasa kitu kama hicho inafanya hata naenda kumuuliza baba wetu. Na pia usimwambie ya kwamba una hiyo, tulifundishwa hivyo. Usimwambie kijana ya kwamba kijana, hata kama umekuja hapa kumeisha. Hapana, inafaa kuwa mtu wa kuencourage roho za watu na kuambia ya kwamba inawezekana. So vijana, si mnaona mahali mnatupitisha. Niliporudi kwa baba alinifungua macho na nikaona hao ng'ombe wawili mahali fulani, usiniulize ni wapi, na mwingine asikuje tena. Kwa sasa barikiwe.
Asante sana. Shalom. Nimesikia wazee wanakapitia huku nyuma. Shalom. Shalom. Hii hema hii. Shalom. Shalom. Nimesikia. So mko mnaombea wazee wetu. Our guest speaker, hebu mpatie microphone. Now, tumesema hii race ni marathon, si ndio? Na kwa marathon, you know it's possible mtu kuanguka na kuumia, ile kuumia kabisa. Sasa hii yetu ukishaumia kunaenda aje? Let's take an example of a literal situation. Sasa kama tunakimbia hapa marathon, nianguke labda nivunjike huu mguu, sitaweza kuendelea, hata labda ni mtu atanibeba ama sijui kutaenda aje, but sidhani you'll be able to finish that line. So yetu sasa mtu akiumia kunaenda aje? Do you unaachana nayo ama what do you do now?
Inafanya. Kwa hii yetu tunachukua mfano wa Daudi. Ukifuata stori za Daudi, hakuna mtu alifanya dhambi nyingi katika Biblia kuliko Daudi. But kile kitu ambaye alishinda nayo ni kwamba wanasema he was a man after Elohim's heart. So always he was ready to repent. Pale popote unapofanya makosa, kubali makosa. Kubali makosa, alafu tubu. Hiyo ndio hata vitabu vingine unapata tu, wanasema katika sijui ni vitabu ya Yesu Kristo inasema it is ordained for human beings to repent. Hiyo repentance ni ya nani? Ni yetu. Labda hao wengine hawajaambiwa, lakini hiyo repentance tumepewa iwe yetu. Tubu dhambi. Hata anasema ndugu yako akikukosea akurudie mara ngapi? Akasema 7 mara 70. So 7 mara 70 is 490. Is 490. 490 kwa binadamu. Kwa Elohim tuongezee Elohim another times 10 for 4900. So come to Elohim during each day. Tubu mara 4900. So tubu tu, provided you are still alive. Tubu. Tubu na urudi kanisani. Usitoroke. Kaa kanisani, tubu dhambi. Ukiambiwa kaa, kaa. Ukiambiwa amuka, amuka. And we'll move on.
Shalom. Shalom. Umesikia hiyo? Eh? Umesikia? Ukianguka unafanya nini?
Naamka.
Shalom. Na sasa chukua tu mic tena nikuulize. Unajua sasa kuna dhambi zingine Unakuta unafanya makosa, unatubu, unafanya tena, unatubu, unafanya tena, hadi inafika mahali unaona ni kama hata baba yetu hapa anaona ni kama tunachezeana na yeye. Eh? Yaani hata ukienda ku apologize ni kama behind the scenes unajua na nitarudi tu tena. So now hiyo situation sasa inakuwa aje?
Mpaka ukufe. Tubu mpaka uwe mwaminifu mpaka kifo. Ile hiyo ndio tumeambiwa. Hata kama itarudi tena, tubu tu bado. Na ujue it is wrong. Najua it is good to know when it is that it is wrong. So don't hide behind hiyo procrastination, because wanasema in other language wanasema procrastination is a lazy man's apology. Laziness, because hutaki kutubu ndio utasema nimefanya makosa nyingi. Tubu. Tubu dhambi. That's why watu wa Anglican ilipokuja Kenya tukawa na wengine walikuwa na ilipokuja Uganda wakawa na another kundi walikuwa wanasema tukutendereza. Sijui kama walikuwa area hii. Wanasema tukutendereza ye. So hao walikuwa wanasema tubu, wakiamuka kama amekuja kwako na umepeana vikombe na ukapatia Pastor Morara kubwa, anatubu dhambi immediately, anasema unajua shetani ameniambia yeye ya Pastor Morara ingekuwa yangu, natubu. Na hakika hiyo kuna msalaba wa Yesu. Wengine wanasema amen, na hiyo inaisha. So tubu kila wakati.
Asante sana Pastor. Shalom. Umesikia? Hata ukistruggle unafanya nini? Unatubu. Shalom. Utubu hadi Ernest, hebu chukua mic. Comrade. Comrade anapitia mashida gani zile zinamfanya asikue spiritually ako sawa? Shida yenye yani unaona hii comrade anaipitia hata ni almost ngumu kuepukika.
Okay, naamini shida ambayo comrade anapitia ni sana sana ni kukata tamaa. Saa zingine ungependa kufanya jambo ama kufikia sehemu fulani, lakini umeng'ang'ana kabisa ukashindwa. So comrade, unaposema sasa kama nimeshindwa leo na maisha siwezi. So hiyo ni kukata tamaa. Lakini ili uepukane na hiyo, ukijaribu ukishindwa, jaribu tena, jaribu tena, kuna mahali itafika au utafanikiwa.
Ngoja kwanza. Sasa unajua kuna vitu zingine, for example tuseme kama saa hii nainama. Shalom. Wangapi waliinama last week? Mkono juu. Tuseme for example ni kuinama na inama, sina pesa kabisa.
Okay.
Na bado naambiwa nikae vizuri kwa imani. Sasa na mzazi nimempigia ameniambia vumilia, kunywa maji, nitakutumia kesho asubuhi. Shalom. Kunywa tu maji, jishikilie tu kidogo kijana yangu, nitakutumia kesho asubuhi. Sasa shida hiyo sasa tuna deal aje kama Messi? Yaani especially financial problems. Sasa time yenye umefika mwisho financially.
Okay. Sinajua sisi wote hapa ni wanafunzi lakini bado ni Mesiana, si ndio? So shida za kifedha lazima zipo. So lakini sasa kama hakuna mahali utatoa pesa utafanya nini? Lazima ukuwe na imani kwamba nikijikaza, nikivumilia hivyo vile mzazi amesema, nitafika kesho, siwezi kufa usiku.
Kuna limit ya kuvumilia.
Kuna limit ya kuvumilia. Ni gani hiyo?
For example, unajua naweza sema mimi naweza vumilia 2 days, sasa nisikie nimefika mwisho. Kama oh, unainamanga.
Vizuri sana.
Haya, so una deal na hiyo kuinama aje kwanza?
Okay. Mimi personally nikinama sana, niko na wandugu ambao tuko nao pale. So mimi siogopi kusema ndugu yangu fulani nimelala njaa jana na leo naona nikilala njaa.
Tena.
Njaa, sinikuje kwako.
Shalom. Umesikia hiyo? Be your brothers. Shalom. Be your brothers what? Sasa sijui kama ndugu akikuja kwako akwambie nilinama jana, kama utaweza kumsaidia ama utamwambia pia mimi napitia. So asante sana Ernest. Deacon James.
Deacon from Majengo. Jeremiah, not James. Yes, especially hapa mtu akibatizwa, after umebatizwa, unakuwa na roho sana. Eh? Kama church unafika mapema, tunakuta umefunga instruments. Kama ni kuimbisha FBH, unaimbisha hadi unazunguka hapa tunashangaa. Lakini tukiendaenda maybe one month, 2 months, inaenda ikipungua ikipungua. Nini inakosa vitu kama hizo? Na solution yake ni gani pia?
Kwanza kabisa tunafaa tuelewe, tulisema ya kwamba hii ni marathon na ni lazima ukuwe na nguvu za kuistahimili katika safari. Jambo ambalo ningetaka kusema kwanza ni katika Galatia 3 aya yake ya 27 ambayo inatuambia ya kwamba maana nyinyi nyote ambao mlibatizwa katika Masihi mumevaa Masihi. Kwa hivyo you are not self, wewe umevaa Masihi ndani yako. Aya 29 inasema, na kama ninyi ni wa Masihi, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Neno ambalo liko kwa warithi wa Ibrahimu na uzao wa Ibrahimu ni kwamba mwanadamu haswa sana ile jambo ambalo limetokea hapa, manake kuinama inaweza sababisha yule dada ama yule ndugu asiweze kuchukua hiyo majukumu, lakini maandiko inatuambia mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Katika kinywa cha Elohim. Duniani mna dhiki, Masihi alisema, na hii dhiki inaweza kuwa ya njaa, inaweza kuwa ya usafiri, inaweza kuwa ya mahali pa kukaa. Lakini Masihi Yeshua akiona jambo hilo, alitangulia kusema jambo hili ni katika John 16 verse 33 ambayo inasema, "All these things have I spoken that in me you may have peace. In the world there is tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world." Kwa hivyo wewe nawe inahitaji ya kwamba uwe mshindi. Yule ambaye ni Bwana wetu alikosa, akaishi maisha ya shida, akaishi maisha ya kuvumilia na akawa mshindi. Kwa hivyo hata wewe vumilia. Maandiko inatuambia avumiliaye hadi mwisho, huyo ndiye atakaye okoka. Kwa hivyo hiyo nguvu ambayo ulianza nayo, enenda nayo ukiitisha nguvu za Roho Mtakatifu pamoja na uweko wa Bwana kuwa nawe katika safari hiyo. Manake aliwahakikishia wanafunzi wake, nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Asante.
Asante sana. Shalom. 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 Do you realize that especially those first few weeks after ubatizo, unakuwa very very energetic. But I've seen instances where the energy inaenda ikipungua, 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 ikipungua. So you just need to know that huyo ni shetani anakuingililia and you need to come back to your father. So Mr. Mushiki, how does the company of friends affect your spiritual journey? And what are the right decisions to make about that? Your company, yani wale watu unazurura nao ni wa class, ni wa wapi? Hivyo.
Shalom. I think I'll answer your question in a broad way, so that we narrow down. If you observe vitu zile huwa zinasumbua mwanadamu, especially at this age of transition, ukiwa youth, then ukitoka kwa mikono ya mzazi, I would narrow them down to vitu tatu. One is money issues ambazo mmeongea kuhusu. Two is relationship issues. Na relationship hatuongei kuhusu tu relationship of opposite gender, tunaongea hata choosing friends. Whatever company you keep, kuishi na jirani. And three is loss. Unfortunately hizi ni vitu ambazo unakuta our institutions, whether ni kanisa, whether ni mzazi malezi, whether ni shule, they don't Really cover that. Na if you look at your life, those are the three things. Whether unaishi when youth ama uko nje, those are the things you deal with. The gap comes because nobody realizes that there is that gap and nobody shares the correct knowledge about that gap. That gap also affects it creates a disconnect ya imani hii ambayo tuko nayo ya uzima wa milele and the realities of life and how to deal with them. So to answer your question, it is good to understand your parents might have told you, ama hata sisi tutakwambia usitembee na watu wa ulimwengu, vijana msitembee na wasichana. But it is good to have inaitangwaje, baseline. What makes somebody a friend and what makes them worth keeping that company. If you look at it all, it's the values. If you do not share values with somebody, irrespective whether it's financial, hata mmasi mwenzako, if you do not share the same values, that is not a company to keep. Because bad, bad values belong to this world. Na mkiangalia ball, watu wanachapangwa away ama home? Tunachapangwa away. Sasa ujue sisi wakati tuliamini tulienda kuwa away. Sisi ni wa mbinguni, kwetu ni mbingu. So saa hii tuko away. So mtu wa huku ako home. So the easiest yeye kukuinfluence is very easy than wewe kufanya nini? Kumuinfluence. Na ndio mara mingi unakutana tunacheza draw. Tulikuwa karibu kufungwa lakini karibu tumeze, lakini tukafanya nini? Tukanini. So to answer your question without nini, because maybe time will never allow, I would urge you, one, it is good to understand money and how money works and how it's created. One of the greatest thing we have a problem is, hata hiyo mnaita kuinama, is because we lack the financial knowledge of personal management. The only knowledge tuko nayo ya pesa ni fungu la kumi, na bado inatusumbua vile inatumika. So we ideally we do not know about money. I hope one day tutakuwa na lesoni kuhusu pesa, because tunasema mali ya dunia hii, yet kesho ni hiyo mtaenda kutafuta. Mnasema ni mbaya, ni hii dunia, yet hiyo ndio mnaomba ile mwawape. You see, you are a confused fellow whereby you are cursing money but you are asking Elohim to give you a cursed product. So on company, it is good to have values. Even when you are one day you settle for a partner, mwenye utaoa, the challenges we have have to do with we assume values. Don't call somebody a friend if you do not share values, because it is easy for them to influence you. 1 Corinthians 15:3, bad company, 33, bad company. Sababu kumbuka uko away. Always remember, huku si kwetu sana. So it is easy for them to erode you, irrespective of whether ni muamini ama ni muamini. Asante.
Shalom. Umesikia? Eh? Umesikia nini? Uchoose friends mwenye mnapeleka nini in terms of values. Shalom. So kama mpelekani values, hata kama ni yeye anakufanyanga assignment, shalom. Unafanya nini? Una cut off. Juu kwa hii safari ya imani kuna wale watu maybe unaweza jaribu kubadilisha, lakini kuna wengine hata nisiseme ni kama washaenda, lakini kuna ile tu unaangalia unaona huu mtu habadiliki na ako willing kubadilika, so utakaa hapo ati ukijaribu kumbadilisha. Sometimes you have to run. So nikipeana swali ya mwisho kabla tuweze kupatia, ningeomba kukuwe na mtu ako na mic hapo na hapo na hapo for the sake of kuuliza maswali. Yes, so maybe I'll just ask one last question to Pastor Morara. Is it possible kukua that we are running the race of religion instead of a genuine faith? Yaani kwa ile race yenye unaenda yako ni ya dini, si ya imani ya kweli. Is that possible?
Kabla ya kujibu hawa panelists, nasikia wanasema jua imewachoma.
Oh, sawa. Labda organizing secretary, karibia.
Okay. Wakiendelea kusonga, wacha ni address kitu ambayo inaitwa legalism.
Legalism ni hali ya kushika sheria. Unafikiria ya kwamba utaokoka ama kwa kutenda mambo fulani eti wewe utapata wokovu. Sivyo? Ukweli ni kwamba we are under grace. Katika hii mbio sio mbio ya religion, na it's very unfortunate ya kwamba wengi wenu ambao mko na sisi hapa, wazazi wenu ndio wameamini, si ni kweli? Wewe umeingia tu hivi ukaanza kufungiwa kitambaa, ukaanza kuwekewa kila kitu kila kitu, na mambo yote yako tu nywe nywe nywe. Kuna ubaya wa kulelewa State House. Moses ama Moshe alilelewa State House. Siku moja alipotoka nje, ni nini alipata? Unajua nini, nikiuliza swali na mnyamaze, ninakaa chini. Hiyo ndio inakuanga ni yangu. Niliambiwa ya kwamba kama interact na audience yako, hiyo hakuna kitu una impact. Ni vizuri hata ukae chini. So Musa alipotoka akapata watu wanapigana na akajihusisha katika hiyo vita, kwa sababu hakujielewa yeye ni wa kiwango gani na ni wa sehemu gani. Kwa hivyo ni rahisi mtu kuwa a religious man na asahau race ambayo tuko nayo, ambapo mahali fulani kitabu kingine kinasema ya kwamba usiwe mwenye ambaye ameokoka sana na wala usiwe mwenye hajaokoka sana. Hiyo niseme namna gani? Kuokoka sana ni kufanya namna gani? Legalism. Yaani kama ni kufunga kitambaa, kuna yule mama alikuwa anatoka upande wetu, alikuwa anaitwa Oriore Gomanduri. Kuna watu wanamjua. Alikuwa anafunganga kitambaa, hiyo kitambaa anafunga ni leso ngapi wa mama watajitengenezea nguo? Wamama watatu. Hiyo ni legalism. Anafikiria ya kwamba unafikiria kwamba kwa kuweka nguo yako, unataka nguo yako mpaka ikue mrefu, ukitembea unafanya namna gani? Unaikanyaga. Hiyo inakuwa ngumu. Usianze mbio hii ambayo tumeipata ni winning race, usianze na spidi ya nini? Spidi ya juu. Ni vizuri uanze katika ule mwendo ambao wewe unaweza kuistahimili na unaweza kuenda, na ukijua ya kwamba sikimbii nifike hapa Bondo, bali mbio niko nayo ni ya kwenda either Nairobi ama kwenda ng'ambo ama wapi. Kama ukijua ya kwamba mbio yako ni ndefu hivyo, please discipline your body. 1 Corinthians 9:27 inasema, kwa hivyo nautiisha mwili wangu isije ikawa ya kwamba baada ya mimi kuhubiria wengine nikawachwa nini? Nikawachwa nje. So you can be very religious na ukawachwa nje.
Asante sana. Shalom. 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 So kukuja hapa Sabato si kusema wewe ushawin. Shalom. Yes, so we are just going to take a few questions from you, then from there tutaweza kufunga forum. So nipate ndugu mmoja kutoka Most. Ndugu mmoja kutoka Most, nilikuwa nimeona wewe ameinua mkono hapa. Carlos. Not Carlos but Carson. But yeah. This man here with a black tie. Ya, kama uko na swali unainua mkono juu, then our panelists are going to answer the question. Yes, ndugu JJ, ask the question.
Topic ilikuwa inasema running the winning race. So in the running the winning race, siwezi kosa swali la kuuliza. Sasa tumesikia mawaidha yote na ningependa kuuliza ungefanya aje yani kwa zile vitu zinajaribu kukuja kukaa ngumu kwa race, utafanya aje?
Zile vitu zinakaa ngumu kwa race, our guest speaker, tutafanya aje? Note that down. Ndugu mmoja wa Maseno. Ndugu mmoja wa Maseno. Yes, we have this man here, he's ready.
Hey, shalom. Shalom. Shalom tena. Shalom. Kwa majina ni Emmanuel Kariuki kutoka upande wa Maseno, na tumeweza kufundishwa theme nzuri, na nilikuwa na swali kadhaa.
Uliza moja pekee.
Nikirudi na ingine nitakwazika.
Sawa, uliza mbili.
Kwa hivyo swali yangu ya kwanza, nataka kila mtu aimagine. Kila mtu atoe mind yake hapa aanze kuimagine. Sawa sawa? Haya. Tuko kwa race, tuko in a race. Mko hapo? Kila mtu ako kwa line. Imagine uko na gumboot. Uko na gumboot Uko na jacket, uko na kofia, uko na mask, umebeba bag, na bag iko na mzigo. Sasa swali yangu ni je, katika safari yetu ya Wamasihi, what are some of the luggages zinatu weigh down? Like hatuwezi enda mbio. Of course huwezi kimbia ukiwa na bag kwa mgongo, si ndio?
Yes.
So mtatueleza some of the weights zenye zinatu lay down as Messianic students. Alafu ya pili, katika mbio tunakuanga na naonaga akikimbia anapewa glucose inaongezea nguvu, lakini sijasikia mkiongelea mahali nini inatuongeza nguvu sisi kama Wamasihi. Natumai swali yangu itafika hapo. Asante.
Asante sana Deacon, note that down. Haya, next ni just one person. Kama kuna tuna pass. Just ni kama hakuna. Haya, Kibabi. Kibabi. Alupe. Yes. Do you have a question? Okay, sawa. We have Kisi. Kisi, do you have a question? Thank you. So, sidhani kuna, yes, we have a question here. This one itakuwa yako guest speaker. No, not guest speaker, but Pastor George. I think kuna nilikuwa nimekupatia.
Yes. Shalom.
Shalom, be brief.
Aya, nitasema hivi. Aya, mi swali ambalo ningependa kuuliza kwa sababu sisi ni macomrade na macomrade tunapitianga shida nyingi sana. Swali ambalo niko nalo ni kwamba kuna hapo kwa kuinama ambao walisema, si ndio? Na macomrade kweli huwa wanainama. Na nilisikia aliweza kuzungumzia na kuuliza swali ya kwamba what about ikiwa kama one day ama 2 days. Unaweza kusikia mtu amekosa hata 10 bob ya sukuma hana. Ha? Lakini sasa hapo tutafanyaje ili kumsaidia huyo ndugu, ama usaidizi atatoa wapi, ama utamshauri aje huyo ndugu ambaye anahitaji msaada?
Sawa, hiyo ni yako Pastor George. Maybe one last question. Yes, this man here. Hii itakuwa yako.
Shalom.
Shalom.
So mine is just brief. It's about procrastination. I was asking myself concerning the religious side now. You start, maybe uko na issue fulani, unasema I was supposed to fast. Tuseme unataka kuanza anytime, tuseme hata saa 3 ya mchana, alafu ikifika hiyo masaa kuna delicious food imetengenezwa, unasema nitakula alafu nitaanza saa 6 sasa. So how can I cope with it? Thank you so much.
Yes, but I think tumerudi kwa ile demon yetu ya procrastination. Maswali kuna ndugu yangu Emmanuel, you have a question? Yes, sir.
So I have one question. Kuhusu speaker amesema sisi kama comrades hatujui kupanga hiyo pesa tuko nayo.
Yes. So ni yako. Mr. Mwishindi.
So atuambie how
How? How tutapanga 20 bob?
Yeah.
Very nice. Last question, but this is the last question that I'm picking. Give the former Mzak chair.
Shalom, shalom.
Shalom. Itakuwa yako.
Yeah, niko na swali kwa sababu the theme inasema ya kwamba running the winning race, and kwa race kuna what we call external factors that determines the winning, and also we have what we call internal factors that makes you to win. Mimi yangu sitaenda external, nitaenda internal. Kwa mfano sasa katika hii race tuko na zile changamoto ambazo ziko internal, kwa sababu sisi ni wandugu wengi ambao wanakimbiza hizi mbio ambazo tunang'ang'ania nambari ya kwanza. Nitafanyaje kuweza kukabili hizi internal forces ambazo zinatoka maybe kwa hao ambao tunapambana katika mbio hizi?
Give us one example of an internal force.
Kwa mfano katika nilisikia ndugu mmoja mahali akitoa mfano
Ya kwamba kuna ndugu ambaye unamkopesha pesa alafu sasa hajarudisha pesa, na hiyo inatuambia kwamba tunainuliana. Anakuambia kwamba ndugu, nitaweza kukupatia hiyo pesa kesho kwa sababu ni masi ukampea, lakini katika hiyo next time hajakupea, lakini maandiko yanasema ya kwamba akuombaye mpe. Lakini katika hii unaanza kufikiria na huyu sasa si hatarudisha tena na amekuja kukopa tena. Ni mifano mingi sana.
Acha tubaki naye for now. Asante sana.
Ya, sasa katika hiyo tutapigana, tutaweza kuenenda katika hali gani ili tukaweze kushinda hiyo?
Sawa, hiyo tutajibiwa na Comrade Ernest na pia Pastor George. Hiyo I hope umequote hizo maswali zenye you are supposed to answer. So we'll start with Mwishigi here. You answer the questions that have been directed to you as we conclude. 30 to 45 seconds.
Shalom. Point of correction, sikusema comrade hajui kupanga pesa. Watu wengi, almost all of us. Hizo ndio shetani hutumia hizo tatu alikuwa ametaja. For you to fight procrastination, you have to develop an intimate relationship with time. Because intimacy is what makes somebody not fail whatever they promised. Lazima ufike mahali ujikane and you accept that you are property of Elohim. And so food imetoka kwa Elohim, wewe ni wa Elohim na dhabihu ile unataka kutoa ni kwa sababu ya Elohim. So I think time cannot allow me to answer that question correctly, but maybe tukiwa break I can expound tukiwa in an informal setting. But intimacy is what makes us fight procrastination. If you're intimate with your time, if you're intimate with your discipline, which leads to discipline. In terms of personal finance, to be honest, time does not allow. But let me tell you, there are two things in the Bible that are clear we should be praying, but we do not pray. Na ndio zinafanyanga tulemewa na life. One, we never show up in our prayers. Huwa tunyenyekei tusaidiwe na Roho Mtakatifu. You do not say it in your mouth. Tunaopea ile mashida zetu na nini, yet our helper mwenye ako next na wewe hapa duniani si Elohim na Mhesho, ni Roho Mtakatifu. Na Roho alikuwa tutokezea katika kweli yo, si kweli yetu ya kiroho, ni kweli yote ya maisha. So issues to do with finances, issues to do with being better is we do not ask for Holy Spirit help in our lives. Two, Yakobo 1 mstari wa 5, we do not pray for wisdom. We assume we know, na Laodikia tumeambiwa vile tumeambiwa, but we do not pray for wisdom. So ndaachia hapo kwa sasa.
Asante sana Pastor George, 20 seconds.
20.
Yes, 20 to 30.
Okay. Uko na 10 bob na unataka kupanga maisha, utapanga namna gani? I think that was the question. Tamsupport ndugu yangu ya kwamba mambo mengi hatuyapeleki spiritually, tunayapeleka kimwili. Ndio maana maisha inatulemea. Wanasema mjinga kupati na pesa yake inakuanga namna gani? Rahisi sana, kwa sababu mambo yale ambayo anayafikiria sio mambo ya spiritual. Sasa nikuulize, kwa hiyo pesa ambayo umepewa kidogo, hii 10 bob, umekuwa mwaminifu, umetoa 1 bob ya baba. Ha? Aliye mwaminifu kwa kidogo si atakuwa mwaminifu kwa kubwa. Wewe sasa hujakuwa mwaminifu kwa ile ndogo, na unataka tena mzazi akutumie ingine na tena akutumie ingine. Simu ni simu ni simu. Hapana, kuwa mwaminifu. Vita ni vya kiroho. Ingia katika hali ya ukiroho na utaona ukifanikiwa katika maisha yako.
Asante sana. Guest speaker, 45 seconds. You are the guest.
Hiyo aliniuliza nikaona nijibu na hii ya Petro wa kwanza 5 mstari wa 6 na wa 7. Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Elohim Mlio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Ya nini ushughulike? Na amesema atakushughulikia. Patia yeye akubebe. Usisumbuke na mambo ambayo hauna uwezo nayo. Hata wakati utakapoandikwa kazi, hiyo kazi si yako, hiyo kampuni si yako. Unanyenyekea chini ya wale ambao wamekuandika ndio uweze kufanya kazi vile ambavyo inatakikana. Ukishindwa, you ask for help. So hata hii pia ya imani, ask for help. Na amesema tumtwike fadhaa zetu, sio moja, yote.
Asante sana. Deacon, 30 seconds.
Two questions. Haya, haraka haraka nataka kumjibu nikisema kwamba katika maandiko matakatifu kitabu cha Efeso 4 aya yake ni ya 17 ambayo inasema kwamba basi neno hili nasema nami nashuhudia mbele za Bwana, msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa akili zao. Kwa hivyo wale ambao tunashindana, ni vizuri ya kwamba ujue katika safari hii na katika mbio hizi yale ambayo umebeba ni ya kukufaidi katika safari yako ya dunia, unaacha kando. Utakumbuka kwamba hapo awali Wakalenjin walipoenda kule ng'ambo kushindana mashindano, mara ya kwanza wamevaa viatu walizitupa huko kando kwa sababu hawangeweza kuwini bila, lakini vile vile inasaidia ili ukijikwaa usiumie sana. Kwa hivyo katika safari hii kuna kuvuka daraja, kuna misituni, kuna mito kila mahali. So those things which you carry, you have to carry the necessary things that will help you along the way. The other thing is katika Ecclesiastes 9 verse 11 inasema, "I returned and I saw under the sun that the race is not to the swift, nor the battle for the strong."
Asante.
So usipoteze lane yako ukiwaangalia sisi leaders ambao tuko hapa, manake unaweza tupa mwelekeo ukiwaangalia wale ambao wako mbele yako. So ng'ang'ana umalize mbio yako ukiwa unazingatia njia yako. The second thing ni kwamba tunapoingia katika maombi, maandiko inatuambia ya kwamba ombeni bila kukoma. Katika kitabu cha Luka 18 verse 1 anasema, "And he spoke a parable unto them at this end and said, Men ought to pray always and not to faint." Kwa hivyo usikawie katika kuomba, ng'ang'ana siku zote na Bwana atakuwezesha.
Asante sana, Deacon. Comrade, 20 seconds. Strict sasa.
Okay, shalom.
Shalom.
Swali langu limekuwa internal
Yeah,
internal challenges. So according to that question, I will answer this way. First of all, you must be responsible yourself. Because there's a point you'll be in that position too. Kuna mahali unaweza hitaji usaidizi kusema kwamba ikifika masaa fulani nitafanya vile. So lakini sasa kwa sababu hiyo kitu ambayo umesema utafanya imefika hiyo masaa, umeona bado haujafanikiwa. So wewe mwenyewe kabla useme huyu ndugu amekataa kunifanyia vile alisema, ujue kwanza kwa nini hajafanya hivyo. Kama hajafanya hivyo kwa sababu ya sababu ingine ambayo imeingilia, inabidi kuwe unaelewa.
Yes.
Kama ni wewe mwenyewe umesema utafanya hivi na umekosa, kuwa responsible, mwambia iko hivi na hivi, na mimi atakuelewa.
Asante sana. So shalom. So we are coming to the end of our panel program. This is the first that we have done. And I'm honored to be the first to be the panel moderator. So I'll just welcome our panelists hapa mbele. Mkiwa nyinyi wote, kujeni, kujeni tu hapa mbele. Hapa tu, hapa tu, hapa tu, hapa tu, hapa tu. Tutaweza kuwapigia makofi ile tulikuwa tunaweka maua alafu tunaangusha as they take their seats, ndio? So tutaweka maua kwanza kwanza, fanya fanya.